Oi, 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 yeah. What's up the people of Kaa Kijanja? Mimi ni Gibson Kawago na kuja moja kwa moja kutoka City of Waga. Na leo kwenye Kaa Kijanja tuna nini? Najua wengi sana tunatumia WhatsApp na wengi sana tumekuwa tukitumia WhatsApp kwenye kompyuta zetu ama laptop, na wengi sana tumekuwa tukipata challenge kwamba kwenye laptop ama kwenye kompyuta ukiwa unatumia WhatsApp web unakuta muda fulani simu yako ikizima, basi huwezi kuendelea kuchat, ama betri yako ikiwa low basi inabidi uzime, basi huwezi kuendelea kutumia kwenye kompyuta. Lakini najua kuna wengi sana tumekuwa tukijaribu kudownload applications za WhatsApp ambazo zinaweza kuwa installed kwenye kompyuta ili tutumie tu kwenye kompyuta yenyewe, ingawa najua kuna wengine bado wanatumia WhatsApp kwenye kompyuta bila kuwa kwenye simu kwa kutumia applications kama BlueStacks ambazo zenyewe zina emulate simu na kuifanya simu iweze kupatikana kwenye kompyuta. Lakini vipi tutapata application ambayo itatumia kama WhatsApp kwenye kompyuta ama kwenye laptop moja kwa moja bila kuonekana kwenye simu? Yeah, watumiaji wa WhatsApp walitoa maoni mengi sana ambayo yalifikia zaidi ya bilioni 1 wakiwaomba waliotengeneza WhatsApp kutengeneza version ambayo inaweza kutumika kwenye kompyuta. Lakini WhatsApp wamekuja kutoa majibu kwamba WhatsApp selling point yao kubwa ni end to end encryption, kwamba conversation ambazo zinafanyika kwenye WhatsApp zinakuwa ni kati ya watu wawili ambao wametuma ama kutumiwa ama katika kikundi, basi mnakuwa mnaona ninyi tu, kwamba hata WhatsApp wenyewe hawawezi kuona conversation ambazo zinaendelea. Sasa wametoa concern kwamba kama wata release application ambayo itaruhusu mtu kudownload WhatsApp kwenye kompyuta bila kulinki kwenye simu, basi hiyo itaondoa ile security, kwa sababu endapo WhatsApp yenye namba moja ikapatikana kwenye device zaidi ya mbili, uwezekano wa wadukuzi mtandaoni ama hackers kuweza kuaccess zile information unakuwa kubwa. Na wamejibu kwamba kwa sasa hivi walileta system ya WhatsApp web ambayo yenyewe unaingia WhatsApp kwenye simu, halafu una scan QR code ambayo inaonekana kwenye kompyuta pale kwenye WhatsApp web, halafu tu inakuwa ni kama kioo, unachokiona kwenye simu unakiona na kwenye kompyuta. Kwa hiyo hiyo ni ngumu kuwa hacked kwa sababu unachokiona kwenye simu na kwenye kompyuta ni kimoja, kwamba ukizima simu huoni kwenye kompyuta. Lakini sasa kwa sababu wateja wameleta demand, WhatsApp wamesema official kwamba wameshaanza kufanya trial za mwanzoni kwa ajili ya kutengeneza sasa application mpya ya WhatsApp, kwamba ili waweze kutumia na WhatsApp kwenye kompyuta wanahitaji kuvunja vunja WhatsApp kabisa na kuanza upya ili kutengeneza system ambayo itatumika kwenye kompyuta pamoja na kwenye simu moja kwa moja. Sasa itakuwaje hii? Wameeleza kwamba utakuwa unahitaji kujiunga WhatsApp kwa kutumia simu yako, unaweka namba ya simu alafu wanatuma verification code, halafu baada ya kujiunga ndipo sasa wanakuwa wameshakutambua wewe ni fulani na namba yako ni fulani, halafu ndipo unaenda kwenye kompyuta, halafu unaingiza ile namba ya simu na code, halafu unaendelea kutumia WhatsApp kwenye kompyuta ile. Kwa maana hiyo una uwezo wa kutumia WhatsApp mbili tofauti, kwamba kwenye simu ukajiunga namba fulani halafu ukafuta WhatsApp, ukaingia kwenye kompyuta ukaendelea kuitumia ile namba nyingine, labda kama unafanya biashara, halafu namba ya kwenye simu ambayo unataka kutumia kwa ajili ya vitu personal ukaiacha WhatsApp kwenye simu, na ukienda kwenye kompyuta, hata kama simu yako itazima, utakuwa una uwezo wa kuendelea kuchat kwenye kompyuta kama separate application. Vipi usingesikiliza Kaa Kijanja wewe ungejua hili? Yeah, sema asante sana kwa timu nzima ya Kaa Kijanja. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, all the way from City of Waga.